Tumefundishwa manhum au watu ambao walikuwa katika zama ambazo ni kati ya Nabii Isa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa kwamba hao ni watu wa fitra, kwa maana ni watu ambao hawakufikishiwa, hawakujiliwa na mtume, na hukumu yao bado utaona kwamba istaqarra inda almuslimin. Hukumu yao ni kuonesha kwamba hawa hawahukumiwi kwamba ni washirikina au ni makafiri au wanakabiliwa na kwenda motoni. Hukumu haionyeshi hivyo. Na Imamu Shatibi amesema jarati sunnatu subhana fi khalqihi, imepita ile sunna ya Mwenyezi Mungu, umepita ule mwenendo wa Mwenyezi Mungu ambao ndio kawaida yake Mungu amejiwekea na ameshaweka mpango wake kwa waja wake. Mpango upi huo? Annahu la yuakhidhu bil mukhalafati illa ba'da irsali rusul, ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika na ukweli ulivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu isipokuwa ni baada ya kuwatuma wajumbe katika eneo husika, halafu wale watu wa pale wakawa wamepinga dawa. Fa idha qamat alhujjatu alayhim, Imamu Shatibi anaendelea anasema, itakapokuwa imesimama hoja juu yao, kwa maana wamepelekewa ujumbe, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, ikiwa watakuwa wameshapelekewa ujumbe wakakana, basi watakabiliwa na adhabu. Lakini kama hawajapelekewa ujumbe, hawa hawaitwi kama ni makafiri wala washirikina na hawakabiliwi na adhabu ya aina yoyote. Imamu Shatibi anasema hukumu kama hii ambayo ni hukumu ya wanasunna ya Ahlusunna wal Jamaa, man shaa falyumin, atakayetaka hukumu kama hii kwamba watu wa sampulio hawaadhibiwi mpaka waletewe mtume. Sasa atakayetaka kukubali hilo akubali, na atakayepinga hilo labda kwa chuki zake binafsi yeye mwenyewe alazimishe kwamba hakuna sio mpaka watu wapelekewe mtume. Watu hata kama hakupelekewa mtume wakiishi katika maisha ya kikafiri ya kishirikina, wao ni motoni. Atakayetaka akubali, atakayekanusha potelea mbali pia vile vile. Lakini Ahlusunna wal Jamaa, msimamo wetu sisi ni kusema kwamba watu ambao hawajapelekewa dawa hao hawawezi kuadhibiwa, isipokuwa wataadhibiwa pale ambapo watakapokuwa wamepelekewa ujumbe alafu wakaukana ujumbe ule. Akamalizia hapa akasema walikullin jazaun mithlihi, lakini kila watu watakuwa na malipo yanayowastahiki. Wale waliofikishiwa ujumbe halafu wakakana wana hukumu stahiki na wana malipo stahiki, na wale ambao hawakupelekewa ujumbe wakaishi katika zama za giza za jahilia na wakafa katika zama hizo, basi pia na wenyewe wana malipo stahiki yao, kwa maana kwamba hawahukumiwi hao watu. Tazama katika Muwafaqatu fi Usuli Sharia ya Imamu Shatibi katika mjaladi wa 3 ukurasa wa 377. Haya ni maelezo utayakuta ameeleza bwana mkubwa huyu. Lakini pia amesema Al-Allama Al-Qasimiyu katika tafsiri yake kupitia kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema wa makunna muadhibina hatta nab'atha rasula, kamwe hatukuwa sisi ni wenye kuwaadhibu waja wetu mpaka tuwatumie mjumbe. Hii kauli au aya hii ambayo katika Suratul Isra aya 16 tumeiona hapo, Shekhe huyu Al-Qasimi anasema wama sahha wama staqama minna, ama kauli ambayo ilosihi na ambayo imesimama kabisa imenyooka kwetu sisi, bali istahala fi sunnatina almabniyati ala alhukmi albaligha, hukumu ambayo iliyosimama inaonesha kabisa kwamba ni muhali katika suna yetu sisi ambayo imejengewa katika hikma albaligha, yani hikma ambayo ni ya wazi, an nuadhiba qauman hatta nab'atha ilayhim rasula, ya kwamba utaona imejengewa hukumu hii juu ya maneno ya hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo aliposema haiwezekani sisi kuwaadhibu watu ambao hawakupelekewa mtume, hata nab'atha ilayhim rasula, mpaka tuwafikishie na kuwapelekea mjumbe.